Umefuatilia makala maalum ya Trela na Baraste ambayo tumekuwa nayo kuanzia siku ya Jumanne. Kwenye makala yetu maalum basi hii leo tunakuletea sehemu ya tatu ambayo ndio itakuwa ni ya mwisho.
Kuna uwezekano kuwa unaweza kukutana na lori lililobeba changarawe, lakini hakuna maelezo kuhusu usajili wake. Aidha, inawezekana kuwa nambari za usajili ziliamka lori hiyo ilipokuwa safarini, lakini wakati mwingine si hivyo. Asasi za serikali zinapojaribu kukabiliana na tatizo hilo, madereva wa malori wamekuwa waking'oa nambari za usajili. Inakuwa vigumu maafisa wahusika kuwanasa madereva hao. Baada ya uchunguzi wetu, tunakutana na mkuu wa halmashauri ya KENHA.
We are in charge of National Trunk Road. And National Trunk Roads joins us with the other neighboring countries. They also leads us to the major county headquarters. And therefore, they carry very high volumes of vehicles.
Alisema kuwa barabara kuu ziko chini ya KENHA na barabara hizo zimewekwa kwa viwango tofauti.
The three corridors that we have actually put in managers who are on the ground every day, together with their teams, to see to it that the road is in a very good state.
Hatua ya kuwepo kwa ongezeko la mizigo inayotoka nje inafanya KENHA na washirika kuhakikisha kuwa kuna mbinu maalum kulinda kilomita 9,000 za barabara zilizopo.
The transit cargo, today, we almost get 100% compliance, but we have the local generated cargo in Nairobi, in areas where there's quarries, construction materials, and that's where we have a very, very big challenge.
KENHA inasema kuwa eneo la kaskazini ndio inachungwa sana kwa sababu inapitisha mizigo mingi kutoka Kenya hadi mataifa jirani.
It is important to appreciate that many of our roads carry the traffic from the port into Kenya and also beyond Kenya.
Japokuwa KENHA imeongeza vituo vya kupima uzani kote nchini, madereva wa malori haswa yanayobeba vifaa vya ujenzi na changarawe kutoka nje ya Nairobi bado ndio kizuizi kikubwa katika operesheni hiyo.
The broad network of the roads in the country is the main challenge, and we are addressing that by having more automation, having mobile weighbridges.
The cost is around $1 million per kilometer. So you can think of all the kilometers, the huge investment that goes into building the roads.
Kutokana na wingi wa malori na ugumu wa kuyafikia yoyote kwa wakati unaofaa, KENHA iliamua kushirikisha sekta ya uchukuzi.
We have been able to actually form circles. Through the circles, there's a lot of self-regulation.
Kampuni ya Jukagi Transporter Sacco imewahamasisha wanachama wake hatari ya kuvuruga usafiri kutokana na shinikizo la wachukuzi wasiotii sheria.
Unakuja ukifika Juja lazima usimame, upige simu weighbridge ujue ni nani yako pale. Members wetu wanaendelea kufurahia kwa sababu sasa hatuna wakati wa kupoteza kwa barabara, ati utaenda uulize ni nani yako pale, tutapita barabara namna gani.
Over 60 SACCOs registered with Kenya National Highways Authority. We have also gone further and put them into a legal umbrella body called Truckers Association of Kenya.
Ujio wa reli ya kisasa nchini, kwa mujibu wa KENHA, utapunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya kuhifadhi barabara katika siku zijazo.
Some of the cargo is going to shift to SGR, and therefore a few vehicles will be left on the road.
Kwa sasa juhudi zinaendelea za kunasa malori yanayokiuka kanuni za barabarani kama sehemu ya kuhifadhi mfumo wa miundo msingi. Nambari za usajili wa malori ambayo madereva wake wamekuwa wakikiuka kanuni zilizowekwa zimekusanywa na kutumiwa onyo wanaopanga kujihusisha na tabia kama hizo.
Jambo ambalo halina mjadala ni kuwa malori yameongezeka nchini na pia kuna ongezeko kubwa la mizigo inayoingia kutoka nchini. Hivyo basi ni muhimu kutaja kuwa safari ndefu ya KeNHA kuhifadhi mfumo wa barabara ndio umeanza.